Walinda mlango wa timu zote mbili tayari wamekwisha shika mpira kwenye mikono yao, hakuna namna. Uchu ambao unaonyeshwa na washambuliaji wa timu zote mbili. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ingiza ndani, wa kwanza Medie Kagere anapishana nao tena, MK14. Kama ni salamu ya asubuhi unasema good morning VPL. Anaanza pale ambako aliishia msimu uliopita. Terminator Medie Kagere. Hawaamini ambacho wanakiona JKT Tanzania, lakini hakuna namna. Huu ni Medie Kagere, adui namba moja wa mlinda mlango, rafiki kipenzi wa nyavu. Bafu ni kabafu nu alikutana nao tu kwenye eneo la 18, akachagua aweke wapi, kuja kutamaki Abdurrahim Mohamed, nakutana na nyavu zimekwisha tikisika zamani sana. Kazi imeanza. Haruna Deogratius Kanda Mukok penya pasi ya Haruna kumtafuta Mzamiru Yasin, ameshapata mwendo upande wa pili, yuko Medie Kagere, Terminator tena, Rwanda International Terminator Medie Kagere anaandika bao la pili kwa Simba na ni mbele ya JKT Tanzania. Kazi nzuri sana ambayo ilifanywa na Mzamiru Yasin akiitambuka safu ya ulinzi ya JKT Tanzania. Medie Kagere akafanya kazi ambayo bila shaka anaihusudu kuliko kazi zote, kufunga. Bado anaendelea kuwa mshambulizi tishio, akianza safari mpya ya 2019 2020. Inamchukua dakika 59 uwanjani kuandika bao mbili. Kabumbu uwanjani, Clatous Chota Chama imepita tena, Medie Kagere anamzunguka vizuri, Rahim tengenezwa cross, Miraji Athumani! Oh, oh! Alikotoka ndiko ulikokwenda. Bao la kwanza akiwa na Simba msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mara ya kwanza akihudumu na wekundu wa Msimbazi. Alikikata kichwa na kikatii vile ambavyo anataka Miraji Athumani. Alikohama Abdulrahman Muhammad ndiko ambako mpira ulikwenda moja kwa moja. Angalia kazi nzuri ambayo ilifanywa na Medie Kagere. What a setup. Raja Thuman mbele ya mlinzi Michael Aidan akajikatia tu kama si kujipakulia minyama. Upande wa kushoto Abdurrahman hakuwa na namna yoyote zaidi ya kuwa shuhuda ya kile ambacho kinafanyika kwa mara ya tatu kwenye nyavu zake. JKT Tanzania sasa wameachwa tofauti ya goli tatu. Medie Kagere mara mbili, Miraji Athuman mara moja. Gerson Fraga amepotea mpira ule, tuone kama anaweza kunufaika na kukosekana kwa hesabu nzuri. Bao zuri sana JKT Tanzania. JKT Tanzania wananyosha mguu vizuri na anaandika bao Edward Songo, ingizo jipya ili kwenye kipindi cha pili. Haukupigwa mpira ukidhani pengine unaweza kwenda kambani moja kwa moja, lakini Aishi Salum Manula alishuhudia nyavu tu zikitabasamu mithili ya mtoto aliyeona peremende. Bila shaka ni miongoni mwa magoli mazuri kufungwa kwenye raundi hii ya kwanza. Edward Songo.